Ya usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni, na habari zote za unyamwezini unazipata ndani ya Masesyo Online TV, update kali, headline kali zinazotendi mitandaoni. Na kama tunavyojua, juzi kati ilikuwa ni msiba wa watu ambao walifariki kwenye mchungaji wa Mwamposa, tuwape RIP, Mungu apumzishe mahali pema peponi milele, amina. Na tunaendelea na update kali ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, namwongelea Chibu Dangote Diamond Platnumz. Nikimwongelea Diamond Platnumz namwongelea kwenye wanawake wengi. Diamond Platnumz katembea na wanawake zaidi ya 20 au pungue 20. Wa kwanza akiwepo Hamisa Mobetto, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Elizabeth Michael, mwingine akiwa Tanasha Donna. Ni wanawake wengi wakina Zari the Boss ambao wametembea na Diamond Platnumz, wakina Wema Sepetu. Tunaongelea wanawake hao Diamond Platnumz ambao ametembea nao, na ukija kucheki Diamond Platnumz kafanya mambo mengi ya uharibifu na mpaka saizi aliamua kuja kutulia kwa Tanasha Donna, na tumeona alikaja kuingia doa, na ukisemea doa ni Yuda kapita, yani Mama Dangote ni Yuda na Esma Platnumz ni Yuda, na kama tunavyomjua Juma Lokole naye ni Yuda mzuri sana, huwa anapeleka maneno huku anatoa huku. Na kama tunavyojua Tanasha Donna kabla ya kuwa na Diamond Platnumz alikuwa Kenya pale Nairobi kwenye kituo cha radio ambacho kinafahamika kwa jina la NLG Radio ambacho kinasikilizwa pale sana Kenya kama huku Clouds inavyosikilizwa, basi hata kule Kenya Nairobi NLG inasikilizwa sana, ina mashabiki wengi. Ndio Tanasha Donna alikuwa akipiga kazi pale, na tunakuja kuona Tanasha Donna baada ya kupata mahusiano na Diamond Platnumz aliamua aache kazi, andike barua ya kuacha kazi pale NLG Nairobi, na akawa na Diamond Platnumz. Na tumeona toka mwaka jana mwezi wa 8 Tanasha Donna alikuwa na Diamond Platnumz wanaishi nyumba moja ambayo Diamond Platnumz kahamia nyumba yake mpya ambayo iko Mbezi Beach pale, anakaa na mke wake Tanasha Donna. Lakini kitu ambacho cha kuja kushangaza, Yuda Hamisa Mobetto katokea mbali, sijui kaenda kulogea wapi, sijui saizi kaenda kuloga Nigeria. Majibu yametiki, Diamond Platnumz kajirudi, yani Diamond Platnumz anashindwa kujizuia sana kwa Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho watu wengi wanashangaa kwa nini Diamond Platnumz kajirudi kwa Hamisa Mobetto, ambacho ni kitu ambacho watu wengi wanasema Diamond Platnumz labda kawekea limbwata na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ukija kuangalia baada ya kuacha na Diamond Platnumz, mapenzi yake yamekuwa ya kuungaunga sana, anamuomba sana msamaha Diamond Platnumz, msamehe, warudiane, kwa sababu Hamisa Mobetto ukiangalia anampenda sana Diamond Platnumz, anampenda mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho Hamisa Mobetto anashindwa kujizuia kwa Diamond Platnumz, ndio mpaka unakuta anamsumbua sana Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ukiangalia anampenda sana Hamisa Mobetto, naye anashindwa kujizuia kwa sababu ukija kucheki Diamond Platnumz kumwacha Hamisa Mobetto ni sababu ya Yuda kupita, ambaye ni Mama Dangote na Esma Platnumz walipita pale, na hicho kitu ndio kikasababisha hao wawili kutengana baada ya Hamisa Mobetto alipotaka kwenda kwa mganga. Yani alienda na sauti zilisikika kwamba Hamisa Mobetto yupo kwa mganga anataka amweke Diamond Limbwata au mkononi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikaja kuwashangaza watu wengi na kumake headline, na ukija kuangalia na kitu kinachoendelea kwa sasa kinadhihirisha kwamba Hamisa Mobetto anaweza kama ameenda kwa sangoma mwingine kufanya maye ili mambo yawe ye. Si unajua ye ya nikwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification. Mwanadada Zari mwenye umri wa miaka 39, mwanamama mwenye watoto 6, make ana watoto wake wanne ambao alizaa na Ivan Don na wawili amezaa na Diamond Platnumz ambaye ni Princess Tiffah na mtoto Dylan. Ukija kucheki familia ya Diamond Platnumz na yani familia ya Zari na Diamond Platnumz havina uhusiano sana. Tumeona Zari amejitenga na watoto wake, hataki watoto wake aje Tanzania wala amtaki Diamond Platnumz muone. Ni kitu ambacho kinajenga uhasama na uadui kati ya mzazi Zari na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ameona amwachie Zari watoto, na Zari analea watoto kwa sababu ni mwanamke bilionea, ana watoto wengi awazi ko ameachiwa hela nyingi na Ivan Doni, ndio kitu ambacho kinampa kiburi kuwalea wale watoto. Na Diamond Platnumz ameamua amwachie, huku Hamisa Mobetto naye akiwa na mtoto mmoja Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Dylan. Yani kuna Dylan na Nilan, nimechanganya majina. Nilan ni yule wa Zari wa Sauzi na Dylan ni wa TZ wa Hamisa Mobetto. Ukija kucheki hapo ya usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section ili tuwe tunaenda together. Ya unamshauri nini Diamond Platnumz, abaki na Hamisa Mobetto au abaki na Tanasha Donna? Huku ukiangalia Tanasha Donna amemzalia mtoto ambaye anaitwa Nasibu JR. Usisahau.